Jambo la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi, au mtu amemwacha mtoto mwenye kumuombea dua, mwenye kumuombea istighfar, msamaha baada ya kufa kwake, bado thawabu zinakufikia. Na hapa ndipo tunapouona umuhimu wa madrasa. Wazazi wengi hawawajibiki na watoto wao kuwapeleka kusoma dini. Kwa sababu gani? Yoyote ambaye mwenye kusoma dini anaonekana ni mtu ambaye amekosa maendeleo, ni mtu ambaye yuko nyuma katika dunia. Yoyote mwenye kusoma dini anaonekana ni mtu ambaye hana thamani. Na ukitaka kulijua hilo, waangalie leo walimu wetu wa madrasa, mishahara ambayo wanayolipwa na matajiri ni mishahara ambayo ni finyo, mishahara ambayo ni ya chini. Lakini lau kama itaanzishwa shule, wakaletwa walimu wa shule, ikawa hapa kuna madrasa na hapa kuna shule, zote ni za mtu mmoja, wallahi walimu wa shule watachukua mshahara wa juu na walimu wa madrasa watapewa mishahara ya chini. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nenda na uzunguke kwenye ulimwengu huu, ukaulize mshahara anaopewa mwalimu wa madrasa, alafu uulize mshahara anaopewa mwalimu wa shule, wallahi kuna tofauti kubwa sana. Na hii yote inaonyesha ya kwamba watu wameidharau dini yao, ya kwamba hii dini yao haina thamani katika dunia. Na siku zote walimu wa madrasa ambao wanafundisha madrasa wanaonekana ni failure, ni watu ambao waliofeli kimaisha wakaamua kuja kujiziba na kujistiri kwenye madrasa. Huu ni ushenzi watu waliokuwa nao. Lau kama unaijua thamani hii, usingekaa na kumsema vibaya mwalimu wa madrasa, kwa sababu ili mtoto huyu awe atasimama baada ya kufa kwako kukuombea msamaha mbele ya Allah jalla fi'ula, ili mtoto huyu liwe ni tunda ambalo kila siku baada ya kufa unapata thawabu, ni sharti mwalimu wa madrasa aweze kukaa naye chini ili aweze kumfundisha dini ya Allah jalla fi'ula. Lakini leo unakwenda kumdharau mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jambo la mwisho, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi, au amemuacha mtoto mwenye kumuombea msamaha kwa ajili yake baada ya kufa kwake. Rawahu al-Bazzar, hadithi hii imepokewa na al-Bazzar, utaipata kwa nambari 149. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3602. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema idha mata al-insan, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu illa min thalathin, yanakatika matendo yake yote isipokuwa mambo matatu. Mimi na wewe wakati ule tumefungwa kama pipi, tumefungwa kama peremende, nguo nyeupe ambayo haina rangi tofauti, ni nyeupe, nguo ambayo haina marembo yoyote. Wakati ule ikiwa umefungwa kama peremende, amali zako zote zimekatika isipokuwa mambo matatu peke yake. Sadakatin jaria, jambo la kwanza ni swadaka yenye kuendelea. Swadaka yenye kuendelea ni kama mfano wa mambo yaliyotajwa na Mtume kwenye hadithi iliyotangulia. Kwa ufupi, ni kama mfano umejenga madrasa, wale watoto wanaosoma ndani ya madrasa ile, thawabu zinakufikia ndani ya kaburi lako baada ya kufa kwako. Au umejenga msikiti, watu wanaswali na kufanya ibada ndani ya msikiti ule, thawabu zinakufikia baada ya kufa kwako. Au umejenga nyumba za mayatima, thawabu zinakufikia baada ya kufa kwako.
au kuwachimbia watu kisima. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo itakuwa na manufaa kwa yule ambaye mwenye elimu hiyo. Mfano wake ni kama mwalimu wa madrasa ambaye anawaelimisha watoto wenu, mukaenda kumuona hana maana, hana thamani kwenu, wala hana uzito na umuhimu kwenu. Mwalimu ambaye anawafundisha wale watoto wako, ile ni sadakatun jaria. Leo unamdharau kwenye dunia, lakini yaumal qiyama utakwenda kuyaona malipo ya mwalimu yule jinsi yalivyokuwa makubwa mbele ya Allah. Leo wazazi wanakuja kiholela, wanawatukana walimu wa madrasa wenye kufundisha maneno ya Allah jalla fi ula, wenye kufundisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawaona hawana thamani, ni sawasawa na watoto wao wanawatukana, lakini mbele ya Allah wana thamani kubwa. Alulamau warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Jambo la pili ni hilo, au ilmin yuntafa'u bihi. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema ambaye mwenye kumuombea dua mzazi wake. Hii ni amali ambayo itakayoendelea. Mzazi wangu, mzee wangu, unatakiwa usimame imara juu ya kumjenga mtoto wako katika dini wakati ule umeanguka, ili aweze kukuosha, kuficha aibu za mwili wako, kwani hakuna mwanadamu ambaye hana aibu katika mwili wake. Wakati umekufa, mtoto wako wa kiume umemfundisha dini, anakuja kuuosha mwili wako, anakuvisha sanda, anakusalia, anakuzika. Hiyo ni thamani ya mtoto wakati unamfundisha masala ya dini. Lakini leo watu wameipa thamani shule kuliko madrasa. Hatujaambiwa tusisome shule, tumeambiwa iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Lakini haukuambiwa uishilie hapo, soma ilmu ambazo zitakuwa na faida yako kwenye dunia. Lakini kwa nini leo tunaipuuza madrasa? Inafikia mahala leo kwamba thamani ya madrasa hakuna. Waangalieni watoto wanaosoma madrasa leo, wako tofauti na watoto wa shule. Mtoto yule yule anapokwenda shule, wallahi uniform ina pasi, ukimwangalia ana begi zuri, ukimwangalia ana viatu vizuri, ukimwangalia yuko smart, anaenda shule, na pengine mzazi kamshika mkono anampeleka shule, na ukikiangalia ni kijitoto kidogo kimeraushwa saa 12. Lakini wallahi njoo madrasa Sheikh, mtoto huyo huyo amekuja madrasa ikiwa amejaa matongo kwenye macho yake, akiwa amejaa devuo au mate yameshuka katika uso wake, kupiga mswaki hajapiga. Uniform ukiangalia ina ramani ya kila sehemu ya Uganda, Tanzania, Burundi, ipo ndani ya uniform. Kisha alafu watarajia mtoto huyu ambaye unampeleka madrasa kwa kutoithamini na kuiona ni kheri kwako, aje akuombee dua baada ya kufa kwako? Never ever, haiwezekani. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1631. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 793. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.